Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, ikiwa ni Dominika ya 30 na masomo yetu ni mwaka C wa kanisa. Na masomo yetu ndugu zangu wapendwa, hili neno la Mungu katika Dominika hii ya 30, neno la Bwana linatualika kutafakari juu ya Mungu kama hakimu mwenye haki. Hakika Mungu hana upendeleo wala hawezi kuhongwa. Huwezi kumhonga Mungu na pesa zako au utajiri wako, kwa sababu yote ni mali yake. Na huwezi kumhonga pengine kwa uzuri au kwa jinsi ulivyo, pengine handsome, sijui ni hamna. Mungu ni mwenye haki, hadanganywi na kitu chochote. Yeye ndio haki yenyewe. Mungu ndio haki yenyewe. Hivyo ndugu zangu, tusisite kumkimbilia Mwenyezi Mungu kama hakimu wetu aliyejaa haki. Zaburi ya wimbo wa katikati inatoka katika Zaburi ya 34. Kiitikizano kinasema kwa Kiingereza, The Lord hear the cry of the poor. Mungu anasikiliza kilio cha maskini. Lakini kama kilivyoandikwa basi, maskini huyo aliita, Bwana akasikia. Ukitaka kuelewa Zaburi hii ya kupasa pia kusoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 21 kuanzia mstari wa 10 mpaka sura ya 22 mstari wa kwanza. Hapa tunaona kwamba Daudi alikuwa akikimbizwa na mfalme Sauli. Sauli alimkimbiza mfalme Daudi, na Daudi alienda kuomba usalama, refuge, alienda kutafuta usalama kwa mfalme wa Gati wa Ufilisti, huko kwa Wafilisti. Na kama unafahamu, Daudi alishawahi kufanya jambo kwa Wafilisti. Sasa unaenda kuomba kujificha kwa watu ambao walishawahi kuwatenda jambo kule, akaeleweka vibaya. Watu walijua kama inavyojulikana kila nchi ina mashushushu, wakamtambua huyu si Daudi huyu yule ambaye alimuua Goliati huyu kweli. Ikabidi baadhi ya wanajeshi wakaenda kumwambia mfalme, huyu si yule Daudi aliyemuua Goliati, na sasa nasikia anategemewa awe mfalme huko Israeli. Sasa kwa nini unamtunza huku? Kwa nini anabaki huku katika nchi yetu? Daudi baada ya kusikia hivi alishtuka sana, akafikiri kwamba ndio kifo chake hivyo, ndio kuisha, ameisha. Lakini cha ajabu, Mungu alimpatia maarifa Daudi, alimueleza kwamba ajifanye kama kichaa kichaa hivi, ajifanye kama kichaa ili atakapofika mbele ya mfalme, mfalme akimuona akiwa mchafu chafu, akiwa kichaa kama kichaa, basi atasema tu huyu ni chizi, mwachieni. Daudi akafanya hivyo, na alipofika kwa mfalme na kuonekana kwamba hana akili vizuri, mfalme aliamuru kwamba aachiliwe. Na alipoachiliwa, Daudi kweli alienda katika mapango na kuandika hii Zaburi ya 34. Kweli Mungu alimuokoa Daudi. Katika kumuokoa Daudi ilibidi Daudi ajinyenyekeshe. Lakini katika kumuokoa Mungu ilibidi amshushe Daudi, amfanye kama chizi, yani ajifanye kama chizi. Unajua kuna wakati Mungu anaweza kuruhusu kapitia aibu fulani, si kwamba anakuaibisha, hapana, ni usalama wako. Daudi asingejifanya hivi, kwa kweli hali yake ingekuwa mbaya sana. Na alipoachiliwa kweli Daudi alienda akabidi aandike hii Zaburi. Ndugu zangu wapendwa, kweli Mungu alimuokoa, na katika kumuokoa Daudi ilibidi ajinyenyekeze. Akaonekana kama lichizi fulani, lakini kiuhakika hakuwa chizi. Nawe ujue hivyo hivyo, Mungu anapotaka kukuokoa anaweza kukushusha, akakwambia utumie njia ambayo unaweza kudharaulika, lakini jua kwamba ile sio dharau. Mungu anahitaji, anakuokoa, anakupitisha mahali fulani. Kwa hiyo ile ujue kabisa sio dharau, ndio hekima yenyewe. Ndio hekima ya Mungu. Mungu ameamua kutumia njia ndogo. Kumbuka vizuri tu jinsi watu walikuwa wanamsubiri Yesu azaliwe, pengine atoke katika mawingu aje na malaika, lakini Mungu akawapiga chenga, akaenda kuzaliwa katika hori la ng'ombe. Ndivyo Mungu anavyofanya. Si kwamba ni kudhalilisha, hapana. Mungu hutumia kile kitu cha chini ambacho wanadamu wanakidharau, kumbe ndio hekima ya kimungu iko hapo. Kweli Mungu alimuokoa Daudi katika kutumia hali ambayo kwa kweli ni ya kinyenyekevu sana, ni ya chini sana. Sasa wengine wanaweza kufikiri kwamba ni kumdhalilisha. Hapana. Daudi alionekana kujificha katika pango, lakini kiuhakika alikuwa ndani ya moyo wa Bwana. Na wewe ndivyo hivyo. Kuna wakati mahali Mungu anaweza akakuweka ukafikiri huko katika hali mbaya, kumbe Mungu amekuficha hapo kwenye umaskini kwanza, ili Akuokoe, baadaye aje akupandishe. Ndivyo alivyofanya Daudi. Alikaa kwenye pango, lakini baadaye akaja kuwa mfalme. Hakika Bwana husikia kilio cha watu wake. Tusiogope kumlilia Bwana, ndugu zangu. Na leo basi katika somo la kwanza, Yoshua bin Sira anaeleza juu ya Mungu kama mwenye haki asiyekuwa na upendeleo wote. Akikutana na mtu aliyekuwa na miguu akikutana na mtu ambaye hana miguu, kiwete, hamdharau, anamhukumu vizuri. Kilema, mweusi, bado kwake ana thamani. Yeyote yule ambaye yuko hali ya chini bado ana thamani. Na zaidi kwake ni kwamba pale mayatima wanapomlilia, hakika anawasikiliza. Pale mahali ambapo wajane wanamlilia, haachi kusikiliza sauti zao. Zipo kipekee sana mbele ya Mungu. Yaani yatima na mjane, sikio la Mungu lipo attention kwake, hawezi. Kwa hiyo wale ambao mnawaonea mayatima na wajane, mwe makini, Mungu yupo anawasikiliza na hakika hata kawia. Sala zao ndugu zangu zinatoboa anga na kufika katika moyo wa Mwenyezi Mungu, na hasubiri kuwajibu. Dakika yeye Mungu wajibu. Ujumbe huu ndugu zangu uliandikwa na Yoshua bin Sira kuwafundisha vijana wa Israeli, hasa kipindi ambapo watu matajiri walijiona kuwa ndio kila kitu. Heshima ilipatikana kwa kiasi cha pesa ulichonacho. Mtu mwenye pesa alionekana kuwa ndiye mwenye hadhi. Umaskini ulionekana kama laana hivi. Wajane na mayatima walionekana kuwa kama wamelaaniwa. Kwa hiyo watu wakawa katika hali ya chini, wale wa chini wakaonekana kama ni watu wenye laana. Yoshua anawaonya kwamba jamani, mambo yasiwe hivyo, badilikeni, jueni kwamba maskini ni wapendwa wa Bwana. Msikubali kuwatesa hawa maskini wala kuwaonea mayatima na wajane. Mungu hakika dakika mbili atakuja, wapeni haki zao. Kutoka katika somo hili ndugu zangu, sisi pia tunaweza kujifunza. Haya ni maneno ambayo Yoshua alikuwa anawaambia vijana wa Kiyahudi. Tutambue kabisa kitabu cha Yoshua bin Sira ni kati ya vitabu 7 vya hekima vilivyoandikwa kujibu tuhuma mbalimbali za wanafalsafa waliokuwa wanafikiri kwamba utajiri ndio hekima, kuvaa vizuri ndio hekima, maskini ni laana. Kwa hiyo viliandikwa vitabu hivi kujibu tuhuma hizi ili waweze kutambua kwamba hekima sio kuwa na mali, hekima sio kuvaa vizuri, hekima sio kukunja mdomo na kuongea maneno kama fulani hivi kwa kujifanya. Hapana, hekima inakuja kwa kukaa karibu na Mungu. Kwa hiyo wale ambao hata ni maskini, akimgeukia Mungu, yeye anapata tu baraka. Ndugu zangu, katika somo la leo tunajifunza, yapo mambo mengi tunayojifunza katika somo hili la Yoshua bin Sira. Kwanza, umaskini sio kulaaniwa kama Yoshua anavyoeleza hapa. Kuna wengine pia tunaona umaskini wetu kama vile ni laana. Mungu umetulaani, familia yetu haijawahi kufanikiwa, sisi ni watu wa chini tu, yani hatuna kitu chochote. Yani mtu unaona kama ni laana hivi. Umaskini sio laana. Au mtu anapokuwa yatima au mjane sio kwamba amelaaniwa, hapana. Bali hawa ni wapendwa wa Mungu, na hakuna mwenye kuangaliwa na jicho la kipekee na Mungu kama hawa maskini na mayatima na wajane. Hivi wajane na mayatima tutambue hili, tujue kwamba Mungu atatuangalia kwa jicho la pekee. Tuwe watu wa matumaini, tumtukuze Mungu na tusimsahau. Pili, maskini usiishi kama mtu aliyelaaniwa. Kuna watu wamejikubali, dunia inasema wewe umelaaniwa, wewe una kitu chochote. Usikubali. Usikubali. Na watu wanakuja kupangusia miguu yao juu ya mgongo wako, wanakufanya kama carpet. Usikubali, hapana. Wewe ni mwana mpendwa wa Mungu. Mungu anakuona ni wa thamani, ndio maana amekuumba, ndugu zangu. Kwa hiyo maskini usiishi kama mtu aliyelaaniwa. Maskini jifunze kuwa na roho nzuri. Kuna baadhi ya maskini kweli ni wakatili sana. Unakutana naye, unamuomba hata akuoneshe njia. Ni barabarani tunakuta tu maskini unamuomba umuonyeshe njia, anaanza kukasirika, anaanza kukuchukia na kutupia maneno. Sio sawa. Maskini usifanye hivi. Usione kila mtu kama vile ndiye aliyekuletea tatizo. Hapana. Wapo walio wema tu, hawana shida na mtu. Wengine wanatukana maskini, wanatukana kirahisi sana. Jamani, moyo wa namna hii usiambatane, usiuendekeze. Huu utakosa baraka kwa Mungu. Hata kama wewe katika umaskini wako utamuita Bwana, lakini hatasikia kwa sababu wewe una roho mbaya. Hata kama huna fedha, tulia. Jifunze kuwa mnyenyekevu, jifunze kusali pia na kumtumainia Mungu. Ndugu zangu wapendwa, maskini usiwe mtu wa kulaani. Wapo maskini kila saa ni kuacha laana tu.
Nikifa nitakata pua yako, nitahakikisha watoto wako watakuwa kama mimi. Yaani unakuta hata mtu pengine mmehitilafiana kitu kidogo tu, lakini laana zake unazoziporomosha ni nyingi mno. Kuwa mtu wa kuridhika. Watu wanaolaani ni watu waliopungukiwa na Mungu. Ni watu ambao hawapendi baraka za wenzao. Usiwe mtu wa kulaani laani. Hivyo ukiwa unalaani utajua tu kwamba wewe ni mtu ambaye yani kwanza huridhiki, ni mtu pengine una wivu. Usiwe pia mtu wa kujifanya kuwa chipu pia kirahisi sana. Kama nilivyosema, usikubali watu wakufanye kama kapeti, wapangusie kila kitu katika mgongo wako. Hapana. Tambua wewe ni wa thamani mbele ya Mungu. Wapo maskini wanakubali kufanyiwa abuse, yani unafanyiwa kukejeliwa, kutukanwa, wakati mwingine wanaona kama ni haki yao kufanyiwa hivyo kwa sababu tu wao hawana pesa, hawana nini. Hapana, wewe ni wa thamani sana. Mtu yote asikudharau. Wewe katika umaskini wako tunza hadhi yako, usikubali kudharaulika. Sala ya maskini ina nguvu kubwa machoni pa Bwana. Hivyo hata wewe unavyosali, tambua kwamba Mungu anakuona, usiwe na wasiwasi. Jione kuwa maskini mbele ya Mungu. Na siku zote ukitaka kupata baraka, usijione wewe sio tajiri. Huna tajiri yote. Unajua Daudi aliposema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Maana yake hatapungukiwa kwa nini? Kwa sababu Bwana ndio tajiri, ndio mkuu wa kila kitu. Sasa wewe jitahidi kumuona Bwana ndiye tajiri yako na mtukuze yeye. Acha kusifia, kujiona unaenda mbele ya Mungu kama Injili sasa inavyosema. Farisayo anaenda mbele ya Mungu anajiona kama ni tajiri mbele ya Mungu. Lakini mtoza ushuru anajiona mdhambi, hana chochote yani. Ukijiona wewe ni maskini mbele ya Mungu, sala zako hakika zitapasua mbingu. Hii haina maana kwamba eti wale ambao Mungu amewapa matajiri, amewapa vitu na nini, utajiri wa vitu, kwamba hao ni matajiri hata kwa roho. Hapana, sivyo. Unaweza kuwa ni maskini wa vitu lakini tajiri wa roho. Ukawa tajiri wa vitu lakini maskini wa roho. Naona ni vizuri kuwa kutajirisha nafsi yako, na utajirisha nafsi unajishusha. Jishushe. Sala ya maskini ina nguvu. Ukiwa hapa duniani usifikirie gari lako, usiende kanisani ukiwa na cheo chako, yani umekaa kicheo cheo tu. Usifikirie kazi yako kila unapoenda kusali mbele ya Mungu. Fikiria jinsi unavyoweza kuangushwa na ugonjwa dakika mbili. Fikiria jinsi unavyoweza kupata ajali na gari lako dakika mbili likawa makopo. Fikiria jinsi wezi wanaweza kaingia nyumbani kwako wakakuibia kila kitu ukabaki huna kitu chochote. Fikiria jinsi unavyoweza yani ukapata ugonjwa ukawa mifupa dakika mbili. Usijione tajiri mbele ya Mungu. Usiende mbele ya Mungu na majivuno. Nenda kinyenyekevu. Lakini ndugu zangu, usifikirie chochote kuwa ni utajiri wako. Fikiria kwamba yote haya ni mali ya Mungu na Mungu anaweza kuyachukua saa yote. Ukifanya hivi utakuwa mnyenyekevu sana. Lakini ukijinyanyua yatakufanya ushindwe kusali vizuri. Ndugu zangu, tuogope pia machozi ya wajane na mayatima, wale ambao tunawanyanyasa. Wapo kati yetu tumewalaghai hata watoto wa mayatima. Kuna ambao wamesema tunaenda kukusomesha. Unakuta unamchukua binti ambaye unaona mama yake hata hana uwezo, au pengine baba yake na mama yake alishakufa. Unamchukua binti unasema unaenda kumsomesha. Baadaye unashangaa unamfanya kama mke. Unaenda tena kufanya naye uzinzi. Unaharibu utu wake. Anabaki anajiona umenifanyia hivi kwa sababu sina wazazi. Kwa kweli kilio cha hawa kitapiga mbingu, kitafika mbinguni. Tukiwakuta wakiwa na shida, tuwasaidie, lakini kwa nia njema. Kilio na machozi yao hakika yatafika mbele ya Mungu ikiwa tutawasaidia na kuwanyanyasa. Wewe mzazi, ukisikia kijana wako amefanya kitu kibaya kwa maskini, kwa mayatima, nenda haraka, nenda kamuonye, mwambie aache, kama Yoshua anavyowaalika vijana wa Israeli waache tabia za kuonea maskini na yatima, kwa sababu hakika hawa watu wakiita, Bwana hataacha kuwasikiliza. Kwa hiyo wale ambao mnadhulumu ndugu zenu, wake wa ndugu zenu ambao washakufa, angalieni, hakika Mungu atarudi dakika moja. Na mtashangaa hata mnachokifanya hakina baraka yote. Ndugu zangu, katika Injili ya leo tunasikia juu ya sala ya watu wawili. Sala ya Farisayo ilishindwa kumfikia Mungu, kwani akiwa hekaluni alifikiria tu juu ya mali zake, vema jinsi alivyo, akaanza kutaja wema wake, akifikiri kwamba zile sadaka alizozitoa eti amemhonga Mungu. Zaka za mnanaa, yani unatoa zaka yote, yani unapokea mshahara unaopeleka wote, yani bila kujali. Na Mafarisayo walikuwa wanafanya hivi. Sasa walipokuwa wanafanya hivi wanafikiri kwamba wamemuhonga Mungu, lakini ukweli ni kwamba kumbe walikuwa wako mbali na Mungu. Mtoza ushuru naye alikuwa na mali nyingi, lakini hakuzitaja hizi mali. Yeye alienda kusali mbele ya Mungu, akajionyesha kwamba mimi ni mdhambi. Ndugu zangu, sisi tuepuke kujivunia mali zetu kila tunapo enda mbele za Mungu, hata tunapokuwa na wenzetu. Kuna watu kila saa ni kutajataja tu mali zao tu. Hii si sahihi. Tambua kwamba unapoenda mbele ya Bwana, unapoenda kusali, acha cheo pembeni, imba na wenzako, mtukuze Mungu kinyenyekevu, toa sadaka kinyenyekevu, jishughulishe kwenye kazi za kanisa. Acha kujitengatenga kwa sababu tu unajua watu watakuogopa kwa ajili ya mali ulizonazo. Fanya kazi, fagia. Acha kutuma watu wakafanya kazi kwa niaba yako. Hakuna mtu anaweza kusali kwa niaba yako. Fanya kazi ya Mungu, ndugu zangu. Farisayo alitumia zaka zake kumhonga Mungu. Kumbe Mungu haongeki, huwezi kumhonga Mungu. Yeye hutazama moyo. Nasi tutambue kwamba Mungu hata siku moja haongeki, ndugu zangu, kwa sadaka yako au kwa michango yako mikubwa unayotoa. Pengine wewe ukiwa mtu mwenye haki itakuwa safi. Lakini wapo watu ambao wanaenda kuiba, wanafanya pengine hata wanafanya mahesabu ya uongo, pengine huko serikalini au wapi walipoajiriwa. Wafu wanaenda kutoa sadaka kubwa wakifikiri kwamba yani Mungu amewafutia, atawafutia hiyo dhambi. Hapana, wizi ni wizi tu. Lazima uache, na ni uvunjifu wa amri ya saba ya Mungu. Acha, usiibe. Ndugu zangu wapendwa, wewe kuwa mwenye haki kuanzia mwanzo. Lazima uwe mwaminifu kazini kwako. Unapoiba na kutoa sadaka kubwa, haimaanishi kwamba ati dhambi zenu ndio zimefutwa. Hapana, tujifunze kuwa watu wenye haki. Wapo ambao ni kama hao Mafarisayo, wakiwa mbele za Mungu na watu na mbele za watu huwa wanaahidi mambo makubwa sana. Kwenye harambee wanaahidi mambo mengi, wanaahidi vitu vikubwa, alafu lakini hawatekelezi. Wewe acha kujitapa mbele za watu. Lipa ahadi yako uliyoahidi mbele ya Mungu, ya kanisa, kalipe. Wale ambao mmeahidi mbele za watu na mkapigiwa makofi, mtadaiwa hayo makofi. Tambueni kwamba unapoweka ahadi, shahidi anakuwa ni Mungu mwenyewe. Kama uliahidi milioni ya kujenga kanisa, peleka. Umeahidi sio milioni 2, sio 3, au sio 100,000, 50,000. Sio kwamba uliahidi tu na kujitapatapa mbele za watu. Wapatie pesa, wapatie kile ulichoahidi ili uweze kupata baraka. Ulijidai kupandisha mabega kama Farisayo mbele za watu, na hii ndugu zangu itakufanya ukose baraka. Nenda kajinyenyekeshe, lipa kile ambacho umeahidi mbele za watu. Mtoza ushuru alirudi akiwa amehesabiwa haki. Niambie na wewe, je, ukienda kusali unarudi ukiwa umehesabiwa haki au unakuwa umeenda tu kutimiza wajibu au kwenda kujionyesha nguo yako mpya, gari lako ulonunua, au ulienda tu kama sehemu ya kusocialize na watu, kuona watu na kupunguza stress zako? Jiulize, umerudi ukiwa na haki? Umerudi ukiwa umepata baraka, au umeenda kujitapa mbele ya Mungu? Tujifunze ndugu zangu kurudi huku tukiwa tumehesabiwa haki na sio watu wa kulaaniwa. Katika somo la pili, Paulo anasema leo kwamba ameumaliza mwendo, imani ameitunza, amevipiga vita vilivyo vizuri. Vita vilivyo vizuri ni vita vya amani, sio vita vya kwenda kuumiza wenzako, kuua wenzako na kufikiri kwamba umefanya vizuri. Hapana. Je, wewe umevipiga vita vya amani? Je, wewe umeitunza imani yako wakati unaposafiri katika maisha ya imani? Paulo alivipiga vita vilivyo vizuri. Maisha yetu ni ya kupigana vita, ndugu zangu, vilivyo vizuri. Tuna lengo la kushinda. Hivyo tuwe watu wa kujinyima, tusipendelee anasa kupita kiasi. Bwana Yesu atusaidie ndugu zangu, tuvipige vita vya amani, vita vya salama. Tukumbuke malaika waliimba Yesu alivyozaliwa kwamba amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Ukiwa na mapenzi mema ndio amani inakuwepo, lakini ukiwa na mapenzi mabaya, hakika utakuwa unapambana na wale wenye mapenzi mema. Amani tu ni kwa wale wenye mapenzi mema. Ukiwa na mapenzi mema, hutamuua mwenzako, hutamuumiza mwenzako, hutamsengenya mwenzako, hutamfanyia mwenzako mabaya, hutadhulumu. Kwa Kwa hiyo utakuwa na amani. Lakini kama huna mapenzi mema, basi hakika utaishia tu kufanya vibaya, utaishia tu kupambana na wale ambao Mungu amewabariki. Nakutakia Dominika njema yenye baraka. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.